Yaani ujue umesikia, mimi nimewaza kitu kimoja. Ujue mjomba ana mali nyingi sana.
Ndio.
Ukiangalia wewe fikiria ana mashamba mangapi?
Kwa sasa wao unamuita ili we.
Mimi nimemuita ili tukae tumshauri. Tuuze viwanja, tuuze nyumba zake zote alizomiliki yeye, tukaishi mjini. Mjomba tajiri ila yeye hajijui. Ana mali ngapi?
Wewe una akili, wewe una akili.
Ndio maana hapa nikaambiwa bwana mjomba, sisi tunahitaji tuongee na wewe kidogo chobingo. Ula. Sasa wewe ndio kidogo umenizidi mimi umri. Si ndio? Sasa wewe anza kumpa mapambio. Kwa sababu nikianza mimi anza kanidharau. Mpe wewe mimi namaliza. Mjomba.
Mmeamkaje?
Salama, shikamoo.
Wazima, shikamoo.
Kwema?
Eh.
Samahani bwana, nikaona tukugongee pale. Na mimi ndo nimegonga. Sio kwamba kielele, tuna mazungumzo tu mazuri tu mjomba na wewe.
Wafu amikum.
Kwa sababu wewe mjomba wetu. Kwa hiyo hata sisi tukiwa na kitu kizuri cha maarifa, lazima wewe tukushauri. Kama wewe unavyotushauri sisi, si ndio?
Kweli.
Wewe anza sasa mkubwa. Mwelekeze.
Sasa nani mjomba?
Na usimuogope huyu mjomba wetu.
So swala la kuogopana, hili swala ni la kuelekezana kimaarifa ili jambo liende.
Na sio kimaarifa, kimaisha pia, kwa sababu tumeangalia upande wa pili.
Hii ipo vipi? Sababu mimi na ndugu yangu hapa ni watu sana wa kufanya shughuli, kama unavyoona tunaendaga kwenye shamba la kule juu, tunaendaga kulima, tukitoka tunaenda kupeleka mifugo shamba la kule juu.
Mwelekeze kule juu. Tunalisha ng'ombe, tunarudisha nyumbani.
Umenisoma ukiachana na hiyo kuna ile bustani kule, lote shamba lile.
Si kule juu kwenye mashamba ya mananasi kule, umeona mananasi yalivyostawi haya.
Kule kote kwako. Umeona, ukiachana na hiyo kuna ile nyumba ya kule bondeni na kuna hii hapa.
Ile. Hii hapa karibu anakuwa tabu pale.
Umeona? Sasa akasema hizi zote ni nini? Ni mali.
Mali.
Kama hizo zote ni mali, inamaanisha hizo zote ni pesa.
Pesa.
Sawa? Umeona? Kama hizo zote ni pesa, basi tufanye kwa utaratibu. Kwa kuwa sisi tupo huku kijijini, kuna namna tufanye, kwa sababu na sisi wenyewe tuna umri mdogo, mjomba wetu naye sio kama mzee kiivo.
Sana. Yeah.
Inamaanisha tunaweza tukafanya utaratibu, tukauza, tukapata hela zetu, huyu akachukua fungu lake, mimi fungu langu, wewe fungu lako.
Bado yupo. Na si hatuwezi kuleta tamaa kwa sababu wewe si mjomba.
Alafu mjomba mama.
Na kwa sababu sisi umeona tulivyofikiria. Tumefikiria maisha ya huku kijijini yalivyo na maisha ya mjini tofauti. Kwa hiyo ina maana wewe mjomba, wewe unajua tajiri.
Tofauti.
Wewe hapo umeona wewe? Wewe tajiri.
Tajiri mno.
Ila sasa wewe tajiri wako wewe unakaa na mali afu uziuzi. Wale ng'ombe wapo ngapi mjomba?
Kibao.
Mashamba unayo mangapi?
Kibao.
Nyumba unazo ngapi?
Kibao.
Haya tuuze twende town, hatujang'oa gorofa. Chini wana amani huyo hapa, tunakaa juu kule.
Kwamba wewe fungu lako wewe tunaingia town, unajua unalitumiaje na huyu na nini.
Micheni tu. Na huyo hapa.
Umeona?
Basi.
Kwa tunaweza tukaenda kule tukaanzisha maisha yetu safi.
Kwanza ile nyumba ya pale chini ile ya bondeni ulosema yeye, na shamba moja tunanunua gari. Mjomba hawezi kutembea tena na miguu.
Kweli, yani mjini hatuwezi tukakaa kule eti tunatembea kama hivi tunapauka.
Tunanunua gari. Haiwezekani. Shamba tu lile pale na ile nyumba tunanunua gari. Fikiria yale mashamba kule juu.
Naomba nikuulize. Naomba nikuulize.
Hatujanunua si gorofa.
Naomba nikuulize.
Yaani mjomba unakaa na utajiri mwenyewe ujue.
Naomba nikuulize na wewe nikuulize ili nijue haya mnaongea mmefikiria katika engo gani.
Haya. Tutafute mteja atakayetoa hata milioni 100.
Neno shida lina herufi ngapi?
Shida.
Na mmoja mmoja. Naanza na
Shida. Shida kama tano hivi. Kitu kama hicho.
hesabu.
Sita bwana, shida. Yaani shida.
Sita.
Sita hiyo. Shida.
Kuelekea tano.
Yaani hata shi afu kuna da.
Kwanza kwa nini tunahesabu
Matatizo ina herufi ngapi?
Umeona kwanza hapo wenyewe hiyo shi ina da. Kwa hiyo ina maana sisi ni wadaa.
Shida ina herufi tano. Shida ina herufi,
Tano.
tano.
matatizo ina herufi ngapi?
Saba.
Itakuwa nane.
Saba itakuwa saba.
Saba. Wewe ngapi?
Itakuwa nane.
Mjomba, umesikia mjomba?
Maisha, nataka nikupeni elimu.
Tutafute.
Kuulize wewe, alafu na wewe nitakuuliza kwa nafasi yako. Kila mtu anajibu vizuri. Shida ina herufi ngapi?
Ngapi?
Nimekuuliza wewe.
Sita, itakuwa sita au tano, sita, saba.
Sita. Eh? Dhiki ina herufi ngapi?
Sine.
Si kama mziki tu. Mziki mziki. Nne hizo.
Sawa. Ufahamu wenu ni mdogo, nitaanza kwenye dhiki na herufi tano na shida ina herufi tano,
Zote.
maana zinafanana.
Shida, ziki.
Ili upate majibu ya haya mnaosema nyinyi, maanake nimewasikia muda mwingi mnaongea mnabwata. Ili upate majibu ya haya mnaosema nyinyi, lazima kuna hesabu hizi mwe mmezipata. Ushawahi kulirefusha neno maisha?
Ili sasa ulipate na neno matatizo kwa kuangalia muwiano wa herufi zake.
Mjomba anaenda mbali, ujue swala ni moja tu.
Hizo alfabeti.
Nimeamua kuwafundisha maisha rasmi.
Ujue swala ni moja tu kwamba tujue tunauza viwanja vyote au tunauza nini?
Mimi sasa niwaulize, malengo yenu nyewe yote tuuze hivi vote turudi mjini.
Tuuze vyote tu.
Sasa nawauliza, ushapata hela milioni 200, ushapata hela milioni 200. Mimi nishapata hela milioni 200.
Yaani mimi peke yangu, mimi peke yangu.
Ehe.
Ah, wewe uzidi hata 300. Sisi wajomba, si wajomba.
Hiyo hiyo milioni. Sasa nataka unishauri, uniambie tunaenda mjini wapi? Tunafanya nini? Yaani tuishije?
Mjini. Mjini mimi cha kwanza katika milioni 200 zangu mimi, si ndio? Hapa naongelea milioni 200 zangu mimi, si ndio?
Sawa.
Nikifika tu mjini pale stendi. Sawa, kwanza nachukua gari nne. Gari ya kwanza naweka begi, gari ya pili naweka viatu, gari ya tatu naweka t-shirt, gari ya nne ndo napanda mwenyewe nikiwa na box. Na mabodyguard nyuma wana pikipiki. Wananipeleka mpaka sehemu naofikia. Kule kuna hoteli za nyota 5, nyota 6.
Nabonyeza remote.
Alafu baadaye sasa, eh?
Remote. Remote.
Baadaye nina macheni kama kina Migos napenya hivi.
Stop. Nimebonyeza remote. Nimebonyeza remote. Huyu manake yeye tayari kaenda kwenye dhiki. Ndio maana nikakuuliza.
Yaani wewe hujaelewa mjomba.
Tulia.
Yaani napokelewa kwa matashtiti.
Nakusikiliza na wewe.
Ah, mjomba bwana naye
Wewe
Sasa kule kuna sehemu nyingi za kufikia.
miausho kweli.
Mimi nasikia kuna sehemu wanaitaga Tabata. Huko la tupu.
Tabata. La.
Unafika pale kwa milioni hizo 200 unachukua hoteli fulani ile tunaifanya yetu.
Ndio huko sasa tunapoenda. Hoteli. Wanasemaga kuna nyota 5, 6 hadi 7.
Nakaa pale na kwa mwendo wa matanuzi.
5.
Naweza nikainunua hiyo hoteli yenyewe.
Sababu si tuna milioni 200 na mimi milioni tunaweza tukachanga tukanunua.
Umeona?
Kwa hiyo tukinunua wale wateja wanaokuja pale na sisi tunakuwa tunalala nao kwanza.
Ukikaa sehemu ya raha lazima uwe una enjoy.
umeona mnavyofanana?
Una enjoy. Alafu sasa sio hivyo mjomba, sio hivyo mjomba.
Mnaona mnavyofanana? Kwa hiyo wewe ni dhiki, una herufi 5, unafanana na rafiki yako ambaye ni shida naye ana herufi 5. Kwa hiyo nyinyi humu umeme mdogo, uniti chache. Umenielewa? Kwa sababu mjini mnaposema nyinyi, mimi mjini nimeishi. Na mjini ndipo palipotupa sisi taswira kuja huku.
Umeishi wapi? Mjomba umeishi wapi
Hivi
Mjomba umeishi wapi bwana?
mjini?
viwanja mnavyoviona.
Mjini umeishi wapi bwana mjomba muda wote bwana upo
He? We!
Muda
Ndio maana
kijijini huku?
wote tangu
sikia.
Ndio tunakushauri sisi uuze twende mjini tukakae mjomba,
tupo wadogo.
Mjini mimi nimekaa na mjini ndo na hii kabari tumekaba watu hawa.
acha ujinga. Mjomba wewe una mali.
Sasa mimi ndo nakwambia yule marehemu baba yenu yule. Marehemu baba yenu. Sasa mimi si ndo nakwambieni? Kwani hata hiyo nyewe mnaona mpaka kama hizi mali zote mnahusika kwa sababu ya uwepo wa baba yenu? Mimi na yeye kukaba pamoja.
Mkaba
Yule baba yenu sasa hiyo mjini ndo alikuwa umwambii chochote, ukisikia Manzese ukatizi. Ndio maana nakwambia mnajua nyinyi mlokutanika, wewe shida wewe ziki. Kwa hiyo hamtandanui. Baba yenu yule alimkaba Mwarabu mmoja.
Njoo kwanza. Ngoja mjomba. Hivi mjomba unamuelewa?
au tumtoe kafara
We!
Tumuone.
Mie!
Awe mjomba tunakuua.
Yaani wewe unaona mimi wameshindwa kunikamata raia.
We tunakuua mjomba, mimi nakwambia. Mjomba utakufa maskini. Mjomba wewe una mali nyingi hapa kijijini, uza twende mjini tukaishi.
Mimi mali yangu wewe ugusi, na hivyo ulivyozungumza kuniua mpaka sasa hivi ukija kwangu kula.
Wewe bwana ongea na mjomba wako. Ila mimi nakwambiaje?
Nimekwambiaje?
Mjomba, utoboi.
Na nakwambia hivi, kuanzia leo ushazungumza sio nataka kuniua.
Nakwambia, sile utoboi. Mimi nakuua, utoboi.
Ukija kwangu usile.
Yaani mimi nishindwa mimi nishindwa.
Waulizeni wote wananijua uko mzima.
Unakaa na mali rafiki yangu kijijini mjomba.
Kuanzia sasa hivi simpi mtu kitu chakula na kwangu msile, nitawapoteza.
Hata kijijini kwenyewe atakuja kukuona wewe bepari kwa sababu wewe una mali nyingi kuziuza utaki.
Yaani muda wote.
Mjini umeenda umekaa sana.
Hiyo penati mmepiga juu.
Haya mjomba, nenda wewe nao utamfuata baba yetu mshamba.
Wewe Bialima.
Wasikiliza nikwambie, huyu hapa mwanangu usiongee naye sana. Huyu mjomba mshamba.
kwa mganga.
Huyu twende kwa mganga mwanangu, tunamtoa kafara. Yaani aombi maji, aombi nini? Nyongo ya mamba sijui analogewa, kuisha kitoto tunauza naenda mimi nataka nipokelee kwa bashasha. Shati ipo kule kwenye gari ya tatu, boxer ipo kwenye gari ya nne, mimi wa tano.